Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi, ni mawazo mema.
Na wasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na furaha tena katika asubuhi hii ya leo. Umebarikiwa sana na kwa sehemu ya kile ambacho Mungu wa mbinguni yuko tayari kukinena na kukitenda katikati yetu. Naomba ufungue Biblia yako kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukaunyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 8, Biblia inasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, na twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi na kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka niseme kwa muda huu tulionao juu ya jambo ambalo nimelipa kichwa kinasema, usilie bila kuchukua hatua. Jambo hili ni jambo la miaka mingi sana. Tabia na hali ya watu kujisikia imeshindikana, jambo limeshindikana, na wakaamini na kuambia akili zao imeshindikana kabla ya kuchukua hatua. Ni jambo la miaka mingi, lipo miaka hii na miaka mingi tangu zamani ilikuwa hivyo, jambo hilo lilikuwepo. Watu kulia, wakalia kabisa bila kuchukua hatua. Jambo liko miaka mingi. Tabia hii ya kulia bila kuchukua hatua ipo leo na imetesa wengi leo na imeumiza wengi leo, imezuia maendeleo ya wengi leo, imezuia mafanikio ya wengi leo, imefanya wengi wasiondoke mahali walipo, imefanya wengi wabaki kwenye maisha yale yale. Wameamini haitawezekana hata kama hawajachukua hatua. Wameamini hawawezi kuhubiri hata kabla hawajaanza kuhubiri. Wameamini hawawezi kulima hata kabla hawajatafuta shamba. Jina la Yesu libarikiwe. Wameamini hawawezi kuomba hata kabla hawajaanza kuomba. Wameamini hawawezi kufunga hata kabla hawajajaribu kufunga. Jina la Yesu libarikiwe. Wameamini hawawezi kufanya biashara hata Hata kabla hawajaanza kufanya biashara hata ndogo. Wameamini hawawezi kufanya biashara. Wameamini hawawezi kusikilizwa hata kabla hawajaongea. Wameamini hawawezi kufika sehemu hata kabla hawajaanza kwenda huko. Wameamini hawawezi kupata fedha hata kabla hawajaanza kufanya jitihada yoyote ya kutafuta fedha. Na wanalia wako pale pale. Kuna watu wengi, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, wanalia, wamekata tamaa, wako pale pale na hakuna jambo wanafanya. Haleluya. Biblia inaongea jambo hili. Nimechukua mafungu mawili, lakini Biblia imejaa mengi ya hayo. Nimechagua tu machache kwa sababu siwezi kuhubiri yote Biblia nzima siku moja. Lakini Biblia imejaa hayo. Mtu mmoja akamwambia Yesu, sina mtu wa kunitia birikani. Hajafanya lolote, hajachukua hatua yoyote, yeye amelala chini tu anasema sina mtu wa kunitia birikani. Yesu akamwambia usimame. Yuko pale tu anasema sina mtu, sina mtu. Na watu wanaolia leo, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunisemea, sina mtu wa kunisapoti, sina mtu wa kunisikiliza. Wapo wamejaa. Hawajasema lolote, lakini wanasema hawana mtu wa kumsikiliza. Hajaenda kumuomba yeyote msaada, lakini anaamini hakuna mtu anaweza kumsaidia. Hajatembelea yoyote, lakini anaamini hakuna mtu anampenda wala hawezi kumkaribisha. Wanaamini hivyo na wameamua hivyo. Wanalia, hawajachukua hatua. Mtu akasema sina mtu. Yesu akamwambia kama huna mtu usimame. Haleluya. Simama. Yesu akasema siwezi kwenda, taniua yule. Siuende uone kama atakuua au atakuacha. Wewe unasema atakuua hata hujaenda. Mordekai akamwambia siuende. Jina la Yesu libarikiwe. Ameamini atauawa hata hajaenda. Yuko tu pale anasema siwezi kwenda, taniua. Nenda ndio ujue atakuua au hakuui. Sasa unasemaje atakuua wakati hata hujaenda? Jina la Yesu libarikiwe. Mordekai akamwambia nenda, kwa sababu hata usipokwenda utakufa. Na Mungu atatengeneza wokovu wetu kwa njia nyingine, lakini wewe utakufa usipoenda. Nenda, chukua hatua, usiseme taniua hata hatua yoyote hujachukua. Nenda, chukua hatua, kwa sababu hata usipochukua hatua bado utakufa tu. Si wewe ni Myahudi? Si nyaraka za kuwa Wayahudi zimeshaandikwa? Utakufa tu hata usipoenda. Haleluya, haleluya. Nyaraka kwamba Wayahudi wanauawa zimekwisha kusambaa nchi nzima, ufalme wote. Kwa hata usipoenda hata hivi utakufa. Siuende. Tuna shida hiyo. Tuna watu wengi wanalia sana, lakini hakuna hatua wanachukua kwenye jambo lolote. Wanatamani wangefanya huduma, lakini hawaanzi. Wanakaa kusema tu, mimi huduma yangu haijajulikana. Itajulikanaje? Sichukue hatua. Itajulikana vipi kabla hujaianza? Anza uone kama haitajulikana. Itambulishe uone kama haitajulikana. Sasa itajulikanaje huitambulishi? Biblia inasema wana wa Israeli wakafika kwenye bahari ya Shamu, wakaona Farao na majeshi yake wanawafuata kuja kuwakamata. Lengo la kuwakamata hatulijui, walitaka kuwarudisha kwa watumwa au walitaka kuwaua, hatujui, lakini wamekuja kuwakamata. Watu wale wakalia wote, wote wakalia. Baadaye Musa akawaambia, simameni imara muone wokovu wa Bwana ambao Bwana yuko tayari kuwafanyia leo. Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Na akamaliza kusema hayo, na yeye baadaye akalia. Yule yule aliyekuwa anasema simameni imara, leo mnaona wokovu wa Bwana, Wamisri mnaowaona hamtaona tena. Walivyozidi kusogea na yeye akalia. Wewe ulikuwa unasema wasimame imara, mbona na wewe unalia? Mungu anamwambia wewe usimwambie watu wasimame imara, sasa wewe mbona unalia? Mungu akamwambia Musa, usilie, chukua hatua. Kulia bila kuchukua hatua hakuleti mabadiliko yoyote. Watu wamelia maisha yote juu ya jambo moja hilo hilo, na kinachowafanya wanalilia jambo hilo hilo miaka yote ni kwa sababu wanalia, hakuna kitu wanafanya. Wanalia lakini hawaanzi. Wanatamani wafanye jambo lakini hawaanzi. Wanatamani wapige hatua fulani lakini hawapigi hata ya kuanzia, hata ya kwanza hawapigi. Wanatamani waombe wao waombaji lakini hawaanzi. Wanatamani wao wahubiri lakini hawaanzi. Wanatamani wao watoaji hawaanzi.
Wanatamani wawe wafanya biashara, hawaanzi. Hawaelewani na mtu, wanatamani amani itokee, kuweko na amani na suluhu, hawaanzi kuchukua hatua ya kutafuta suluhu, hawaanzi. Suluhu itakujaje? Huanzi. Maelewano yatatoka wapi? Huanzi. Hakuna jambo litakuwa kama hutaanza. Unataka pesa, anza kuzitafuta. Unataka amani, anza kuitafuta. Unataka kuwa mwombaji, anza kuomba. Unataka kuwa mtoaji, anza kutoa. Unataka kuwa mhubiri, anza kuhubiri. Ndicho Mungu alichomwambia Musa. Unaliaje kiasi hicho bila kuchukua hatua? Musa, chukua hatua. Usinililie mimi, chukua hatua. Inua fimbo yako, uigawanye bahari. Nyosha mkono wako juu ya bahari, watu watapita hii bahari kama nchi kavu. Chukua hatua. Kwa sababu hata usipochukua hatua, Wamisri hawaachi kuja. Unavyozidi kuendelea kuchelewa kuchukua hatua, Wamisri nao wanazidi kusogea. Farao, kwa kadri unavyochelewa kuchukua hatua, Farao na jeshi lake wanazidi kusogea. Kwa hiyo hata ukilia huwazuii kusogea. Utalia, wanakuja. Utaongeza sauti, watakuja. Utaongeza staili ya kulia, watakuja tu. Hawaachi kuja kwa sababu umelia sana. Hawaachi kuendelea kukusogelea kwa sababu unalia mno. Wataendelea kuja. Chukua hatua. Najua kila mtu hapa ana hali fulani ambayo analia na ameshalia sana. Haleluya. Kila mtu ana hali ambayo ameshakata tamaa na ameshasema sijui nitafanyaje. Anza hicho hicho. Wewe unasema hujui utafanyaje, sasa uokovu utatokea wapi? Kama wewe mwenye tatizo hujui unafanyaje, nani mwingine anajua sasa? Nisikilize vizuri. Nimesoma Biblia. Mungu yuko tayari kuachilia nguvu zake kwenye maeneo yetu mengi, lakini kila eneo analodhihirisha nguvu zake na msaada wake anadhihirisha katikati ya hatua ya mtu. Musa alipoinua fimbo, ndipo Mungu akachukua hatua ya kuleta upepo wa kugawanya bahari. Bila kuinua fimbo hakuna upepo. Kuna watu njia moja ikishindikana hawafikirii mbadala. Mwambie jirani yako usizidiwe na wakoma. Wakoma njia moja iliposhindikana wakafikiria mbadala. Wakawaza tukienda mjini hakuna majibu vizuri. Wakasema mbadala, tuendee jeshi la Washami. Waliposema neno hilo wakakubaliana, wakaanza kutembea kwenda. Msaada wa Mungu ukaja. Kuna mahali tungeshavuka siku nyingi kama tungekuwa na ujasiri na imani ya kuchukua hatua. Wewe ukitaka kuomba Mungu akutumie, unaweza kuomba paka kipara kama cha kwangu kikaota na mvi zikaota mpaka ukazeeka, hakuna Mungu hajakutumia hata kidogo. Na maombi Mungu nitumie yanaendelea kila siku mpaka utakapochukua hatua ya kuanza kutumika, ndipo Mungu atakutumia. Chukua hatua.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi, ni mawazo mema.